Mheshimiwa mgeni rasmi, maisha bila huduma hizi sijui yangekuwaje. Maana wakati mwingine ni rahisi kuzitumia huduma bila kujua kama zisingekuwepo pengine maisha yangesimama. Tunalipa fedha, tunalipia huduma, tunawasiliana na mengine mengi ambayo yanafanyika kupitia huduma hizi. Kwa mujibu wa ripoti ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ya Desemba 2021, tena ikiwa kampuni hii ikiwa imeshika nafasi ya pili. Sambamba na hilo, kampuni hii imeweza kutoa ajira kama alivyosema mwenyekiti wa bodi. Kati ya ajira hizo zipo zile ambazo ni za moja kwa moja na zingine ambazo sio za moja kwa moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa takwimu hizi naomba niwaahidi Airtel kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha katika kutekeleza majukumu yao, mimi na wizara yangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimemsikia mwenyekiti wa bodi na ya wakurugenzi akiongelea jinsi ambavyo Airtel imeendelea kuchangia katika shughuli za kijamii, ambapo Airtel iliweza kuchangia zaidi ya shilingi bilioni 2.3 zilizotumika kujenga hospitali ya Uhuru, na vile vile amesema Airtel imeingia makubaliano na mamlaka ya elimu ya ufundi yani VETA kwa kutumia teknolojia ya mawasiliano, na wamezindua application ya Visomo ili kutoa mafunzo ya ufundi stadi kwa njia ya mtandao. Hili ni jambo jema na la kuendelezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kwamba wanafanya biashara, lakini pia ile faida wanayoipata wanairudisha kwa jamii yetu, na hili ni jambo la muhimu na nadhani ni la kuigwa. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunaendelea kusimamia sekta hii, tunaendelea kufungua milango kama mlivyotuelekeza, lakini tuko hapa pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kupokea maelekezo na ushauri na yale yote utakayoona yanafaa sisi kuyachukua na kuyafanyia kazi. Nikuhakikishie sekta ya mawasiliano iko salama, inakwenda vizuri, inakuwa kwa kasi nzuri. Sisi kwa kasi yetu tuko sehemu ya dunia, na bila shaka, Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta hii itaendelea kukua kwa kasi inayotakiwa, na katika kipindi hichi cha mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia, ni matumaini yetu watasaidia katika kuijenga Tanzania ya kidigitali ili na sisi tufaidi matunda ya ubunifu na maendeleo yanayotokea katika sekta ya mawasiliano. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.